Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho jana nilikuletea update kwamba Harmonize bwana yuko studio, ametumia ile fursa ya msanii ambaye anafahamika kwa jina la Bayanni kutoka Nigeria ambaye amefanya hit song inayokwenda kwa jina la Tata. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho kimehappen bwana, mara tu baada ya Bayanni kufanya ile kazi ni kwamba alivyotua tu hapa Bongo kwa ajili ya kufanya media tour, ni kwamba tulimuona akiwa katika baadhi ya show kule Kidimbwi, tumemwona pia katika media ya Wasafi akiwa ameenda kufanya interview. Pia vile vile ni kwamba Harmonize akatumia hiyo fursa kwa ajili ya kufanya naye kazi, tukamwona na hangout na Harmonize nyumbani kwake pale Konde Village wakiwa wanacheza kikapu, lakini baadaye tukaona wako ndani ya studio wakiwa wanarekod ngoma ambayo inawezekana ikatoka hivi karibuni. So ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zilikuwa ni very interesting kumuona kwamba Harmonize ametumia fursa ambayo ameipata pale pale on the spot kwa ajili ya kufanya kazi na msanii huyo ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana kutokea pande za Nigeria, anayekwenda kwa jina hilo la Bayanni. Sasa ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana ambazo zilitrend siku ya jana, lakini pia vile vile sasa kwa leo ni kwamba kwa tokea ilikuwa ni juzi kama sikosei, na nilikuletea hiyo update mapema tu. Sasa kwa siku ya jana ni kwamba tukamuona pia Rayvanny, naye tunafahamu kwamba Rayvanny pia ni moja kati ya wasanii ambao wanajitahidi sana kucopy moves ambazo Harmonize anazozifanya. Yani kila kitu ambacho kinakuwepo kina uzito ambacho Harmonize anafanya, mara nyingi tunaona pia Rayvanny naye pia anafanya the same thing, na wakati mwingine kinasababisha ugomvi au controversy kati yao, na hata Harmonize pia ameshawahi kuexpress au kuexplain hii issue kwamba Rayvanny amekuwa akimkopi sana, yani na kuna watu hata mitandaoni huko pia wamekuwa wakimshutumu Rayvanny kwamba anajitahidi sana kupita na upepo wa Harmonize kutokana na jinsi yeye anavyo copy vitu ambavyo Harmonize anavifanya. Sasa kutokana na hilo bwana, ni kwamba kuna swala hii issue ya Harmonize kuonekana akiwa anataka kufanya collab au akiwa yuko studio na Bayanni, hii issue bwana Rayvanny ameikopi kama ilivyo, na yeye pia ametafuta fursa hiyo. Sasa huko mitandaoni moto umewaka. So kabla tujafika mbali, nataka nikukumbushe tu uwe ni ujitahidi uwe mdau wetu, uwe mwanafamilia wa Trend TV. Ili ufanikishe hilo ni wewe tu kusubscribe katika channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, hakikisha umesubscribe, subscribe na pia vile vile bonyeza notification ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na uchambuzi wa kina. Sasa tukirudi kwenye topic ni kwamba Rayvanny bwana ameonekana na yeye pia akiwa yuko studio pamoja na msanii huyo huyo Bayanni, kitu ambacho watu wameona tena kwamba hii ni yale yale mengine tena kwamba Rayvanny anaendelea kucopy moves ambazo anazifanya Harmonize. Yani Rayvanny anakopi harakati zote ambazo anazozifanya Harmonize, basi na yeye pia anafanya hivyo hivyo. Kama Harmonize ameonekana yuko na Feza Kesi, na yeye pia utamuona yuko na Feza Kesi. Harmonize akienda kufanya show sehemu fulani, na yeye pia Rayvanny pia anafanya hivyo. Hata hapa hivi karibuni tu ni kwamba Harmonize alivyoachana na Kajala na kubandika bango la single, Rayvanny na yeye pia alivyoenda kufanya show kule Kilimanjaro akaenda kugusia hilo swala, yani akatupa dongo kwenda kwa Harmonize. Umeona bwana? So baada ya Harmonize kuonekana yuko na Bayanni, the same thing pia applies kwa Rayvanny, pia amefanya hivyo hivyo. Sasa page ni nyingi zimeripoti kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea. Msanii kutoka Nigeria Bayanni amehamia kwa Rayvanny baada ya kuwa na Harmonize. Ameandika kwamba baada ya msanii kutoka Nigeria Bayanni kuonekana mara ya kwanza kabisa akiwa na Gigy Money, Harmonize na Wasafi TV, sasa amehamia kwa Rayvanny.
Hey,
Sorry. Ya, hivi ndio moment jinsi ilivyokuwa ni kwamba Rayvanny ameonekana akiwa yuko na Bayanni nyumbani kwake wakiwa wanacheza game na vitu vingine kama hivyo. So moment ilikuwa ni very, yeah, walikuwa wamechangamka kweli kweli.
So Bayanni, next time, don't play with me, bro. Don't play with me.
But you didn't video the first match.
5 3 5. You say what?
You didn't video the first match.
No, that was bad for me.
That was bad for you. Okay, now it's good for you, right?
Okay. So, Bayanni.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya kutoka kwa Harmonize jana, Bayanni ametua kwa Rayvanny, wakaandika hapa chini kwamba okay, Bayanni ametua nyumbani kwa Rayvanny siku ya jana. Mkali huyu alikuwa nyumbani kwa Harmonize na wakaingia studio kwa ajili ya kufanya kazi. Umeona? Okay, page nyingine hapo akaja akaandika kwamba bwana, siku ya jana mkali Bayanni alionekana nyumbani kwa Harmonize na kisha baadaye Harmonize aliposti kwa Insta story yake video aliyoshiriki kwamba wawili hao Walikuwa studio pia wakirekodi ngoma ya pamoja. Leo tena Bayani ameonekana nyumbani kwa Rayvanny wakiwa wameingia studio kwa ajili ya kurekodi pia vile vile ngoma ya pamoja. Watu wengi sana wanadai kwamba huenda watatu hawa wakawa wanaandaa ngoma ya kwa pamoja, yani Rayvanny, Bayani pamoja na Harmonize wote wakawa katika ngoma moja, na hata huko kurushiana kwao maneno ni kiki tu kwa ajili ya wawili hao kuja kuachia ngoma ambao wameshirikiana na mkali huyo kutoka Nigeria Bayani. Je, unadhani ni kweli wamefanya ngoma ya pamoja au unadhani ni nani atakuwa mmiliki wa wimbo huo? Na je, wewe na unahisi kwamba kweli kati ya Rayvanny na Harmonize kuna bifu? Umeona eh? So maswali yamekuwa ni mengi, controversies zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuwa anajiuliza nini kinatokea, okay, au nini kinaendelea. Okay, kuna page nyingine hapa imeandika kwamba Rayvanny na Bayani watatata wakiwa studio pamoja, tegemea kolabo ya wawili hao ikiwa imepita siku moja tu ambapo Bayani alionekana pia studio akiwa yuko na Harmonize. Umeona bwana? Okay, page nyingine wakaja kusema bwana Bayani sasa hivi bwana yuko karibu na Rayvanny na wana record ngoma mpya. Pia vile vile wakaposti video ikimuonyesha Bayani akiwa yuko studio Next Level Music kwa Rayvanny. So ni kwamba watu bwana wamekuwa wanajiuliza kuna uwezekano kwamba Rayvanny, kuna uwezekano kwamba huyu Bayani kutoka Nigeria amefanya kazi na Harmonize. Rayvanny naye pia akavutiwa, akaona kwamba naye pia amuite naye pia aweze kufanya naye kazi. Kwa hiyo kuna ngoma mbili, huku Harmonize na Bayani, huku Rayvanny na Bayani. Lakini pia vile vile kuna watu wengine wameanzisha conspiracy theory nyingine kwamba kuna uwezekano kwamba Bayani akawa ameshirikiana na wasanii hao wawili kwa wakati mmoja, yani kwa ikatoka ngoma ambayo ni kolabo kati ya Rayvanny, Bayani na Harmonize. So yote hayo yanawezekana, lakini time will tell. Kadri ya muda unavyozidi kwenda, tutazidi kuja kupata majibu kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Kwa sababu mpaka sasa hivi ni kwamba inaonekana kwamba Bayani amesha rekodi na wasanii wote hawa wawili, yani Harmonize pamoja na Rayvanny, lakini haijajulikana kwamba ni ngoma ya pamoja au kila msanii ana ngoma yake. So kwa sababu hawajaelezea pia chochote, na sasa hivi kila mtu anaendelea na mishe zake nyingine. Rayvanny ameenda Kenya, Harmonize anaendelea na business zake, na Bayani anaendelea na tour yake hapa Bongo. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni nini kinatokea? Ni kwamba Rayvanny na Harmonize pamoja na Bayani watakuwepo katika ngoma moja au kila mtu ana ngoma yake akiwa ameshirikiana na msanii huyo kutoka Nigeria anayefahamika kwa jina la Bayani, yani hitmaker wa ule wimbo wa Ta Ta Ta. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Ukiwa kama mdau hakikisha tu unatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe. Hicho ndo kitu ambacho ni cha muhimu zaidi ili uwe uko karibu na channel yetu, usipitwe na update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.